Ni mida ya jioni sasa hivi, Saba Saba sasa hivi kumekucha, na kuna mabanda tofauti tofauti ambao pia inaonyesha mastaa ambao wameweza kuonyesha bidhaa zao hapa. E bana, kwenye hili ni banda la AUNTY EZEKIEL la bahati nzuri na waona mastaa ambao pia wapo maeneo haya ni pamoja na mzee mwenyewe Pierre Liquid, lakini pia pembeni yuko Shilole akiwa na mume wake ambaye pia ni Romy 3D ambaye pia wakihave fun ukipiga story na auntie unavyomuona. Auntie ni aje?
Poa vipi?
Shwari.
Safi.
Maandalizi naona sio yako fresh eh?
Yeah, maandalizi yako poa.
Okay. Mbona umechelewa auntie, ulikuwa wapi?
Mtoto, majukumu.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, nice, nice. Nimependa banda lako kwa sababu nimeona safari hii naona kama umejipanga ujue.
Kidogo.
Sio kidogo sana. Unajua ni kidogo sana. Naona kuna vinywaji tofauti tofauti.
Kidogo. Yeah.
Labda pengine mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatamani kuja kwenye banda la auntie, anataka kuja ku have fun, some drinks na moja mbili tatu, labda pengine safari hii umewaletea vinywaji vya aina gani?
Kila kinywaji anachokijua yeye kipo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kitu ambacho pia kimenifurahisha zaidi jioni hii ni jinsi ambavyo pia unaonekana una mapenzi sana na mastaa wenzako. Namuona Shilole hapa, namuona Pierre, namuona pia mume wake Shilole.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Okay, inakupa picha gani kwenye biashara yako pengine?
Mi nimezoea katika biashara, najua kusapotiana. Even sometimes mi nakaa kwa Shilole, yeye anakuja kwangu, na sio tu huku, even kwenye biashara zetu. Mi sometimes naenda kula kwa Shilole, Shilole anakuja kunywa kwangu. Kwa hiyo imekuwa ni vitu vya kawaida kwetu, yeah.
Inatokea mnakopeshana?
Kukopeshana nini?
Yaani kama labda let's say Shilole anakuja hapa, unajua si binadamu kawaida, mtu anakuwa hana pesa, labda anataka kuja kukopa drinks na vitu kama hivyo.
Hajawahi.
Kweli?
Hajawahi.
Basi mko vizuri master.
Yeah, hajawahi kiukweli. Sita kusema uongo.
Okay. Sawa. Mimi nilitamani pia pengine labda nikupe wazo, kama wazo. Kwa sababu na tayari wewe kwenye mahusiano ambayo pia tunajua kila mtu, hakuna mtu asiyejua. Labda kwa sababu safari hii tungemuona labda shemeji yetu anakuja hapo kwa ajili ya huduma na vitu kama hivyo.
Kwa ajili ya huduma, ahudumiwe au ahudumie?
Yaani ahudumie.
Hapana.
Wapo mawaiter wa kiume auntie.
Sijakataa, lakini naweza kusema sio kipaji chake au sio passion yake. Yeah, unajua kila mtu kufanya kitu inategemea kama haupendi, yani kama sio mapenzi basi unakuwa ni mtu ambaye unafanya kwa sababu unataka hiyo kazi. Kwa hiyo kwa yule anapenda kazi yake, kwa hiyo acha aendelee na kazi yake. Mimi huku naipenda baa, acha niendelee na baa.
Kwani wewe unamwambiaje kwa ajili ya kumsupport? Naona pia Shilole tunamuona mume wake yuko hapa kwenye sehemu yake banda lake ambapo pia anauza chakula. Huwa ukimwambia atamani kwa ajili ya kuja huku.
Sio kwamba ni mtu ambaye hawezi kuja, anaweza kuja. Wewe umesema kuhudumia, kuhudumia ndio itakuwa mtihani. Ila kuja anaweza kuja anytime, hata muda huu yuko njiani anakuja.
Okay.
Yeah.
So far nataka kusikia kutoka kwako. Safari hii unaonaje maonyesho ya Saba Saba? By the way pia mwaka jana ulikuwepo hapa na mwaka huu pia upo. Unaonaje mwaka huu?
Mwaka huu ameongezeka kwa kiasi kikubwa. Yaani ile chachu imekuwa kubwa zaidi kushinda mwaka jana. Then mwaka huu kila mtu amekuwa ki professional zaidi, yani angalau tumejiongeza. Sio kama mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tumekimbizana kimbizana. So mwaka huu kidogo tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Auntie umebadilika sasa hivi. Auntie amekuwa mstaarabu sana. Ni kwamba yuko busy na familia ama ni aje?
Kwa nini mstaarabu?
Kama una ustaarabu fulani, hata ile nuru ya ustaarabu naiona kabisa.
Nimekuwa mama. Huu ni umama, sio ustaarabu wowote.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtoto umemwachana nani sasa hivi?
Na dada
Dada wa kazi. Unakionaje kitoto chako labda namna ambavyo pia kinakuwa kuwa? Najua wenyewe wakina mama huwa mnaona jinsi ambavyo mtoto anakuwa. Unakionaje kitoto chako?
mtundu, mwenye furaha muda wote, hapendi kulia ovyo. So naamini maisha yake yatakuwa yako hivyo yani. Yeah.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Wema. Mwaka jana Wema hakuwepo kwenye maonyesho haya. Unatamani pia Wema awepo kwenye biashara hizi pia safari?
Yeah, nilitamani hivyo, lakini sasa safari hii pia hawezi kuwepo kwa sababu nadhani ni kipindi ambacho kimemkuta kwa biashara zake amefunga. Kwa hiyo hana kitu ambacho anaweza akaleta kwa muda huu. Nadhani ndio sababu hatuko naye, lakini nadhani next time anaweza akawepo. Sababu unajua biashara zinaenda, sometime unafunga, unafungua.
Moja kati ya mimi nisipokuuliza ile swali kama itakupendeza zaidi. Moja kati ya posti ambayo pia imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii jana juzi, ilipostiwa na shabiki mmoja, mara pap Kusah karudiana na Ruby.
Baadaye Ruby akaja kucomment pale, hata iwe kwa dawa. I think utakuwa umekutana na ile posti na comment ile, pengine una nafasi kwa ajili ya kuzungumzia. Watu wasema bana, watu wakiachana mara nyingi huwa sometimes wanaachana kwa furaha, sometimes mnazungumza. By the way, tunafahamu Kusah na mtoto na Ruby. Kama mwanamke mwenzako, labda ungependa kulisemea ili kwa namna gani?
Sijaelewa swali.
Swali ni kwamba najua Ruby ni mwanamke mwenzako, si ndio? Tunafahamu sote kwamba hata wewe mwenyewe tunafahamu ulikuwa na mahusiano yako ya nyuma na mzazi mwenzako ambaye pia ni Mose Iyobo. By the way, tuliona posti moja ambayo pia ilipostiwa kwenye Instagram ikimuonyesha kwamba shabiki aliposti akaandika mara pap Kusah amerudiana na Ruby. Ruby akaja kwa comment akasema kwamba haiwezi kutokea hata si nini, kuna maneno ambayo pia aliyazungumza kama mwanamke mwenzako, na pengine wewe ulikuwa kwenye mahusiano na Mose Iyobo, unalizungumziaje kuhusiana na posti ambayo pia umeiona?
Mimi nikiwa mzungumzaji wao itakuwa uongo.
Kwa mfano sasa ingekuwa ni wewe ingekuwaje?
Ningekuwa ni mimi ndio nimejibu ama?
Ingekuwa wewe ndio umejibu, yani ama umekutana na post kama mara pap anti amerudiana na Mose Iyobo.
No, nisingejibu kwa panic, ningejibu kawaida kwa sababu naamini wazazi ni wazazi. Hata msiporudiana mtakutana. Msipokutana kwa zuri mtakutana kwa baya. Kwa hiyo yote ni makutano. So mi binafsi namwambia calm down.
Okay.
Yeah.
Sawa, sometimes wewe unamshauri Kusah labda kuhusiana na mtoto wake ambaye pia amezaa na Ruby.
Sana, lakini hata tukidiscuss mimi na wewe haitasaidia. Acha niendelee kudiscuss mimi na Kusah.
Kama unanikataa.
Kwa sababu mwisho wa siku tunamzungumzia mtoto ambaye wamemzaa watu wengine. So I don't think kama tunatakiwa kumzungumzia mimi na wewe. Maybe mimi na baba mtu au baba mtu na mama mtu kule, au mimi na Iyobo, Iyobo na hivyo, yani sisi wazazi. Lakini I don't think kama tunatakiwa kuongelea hivi vitu kwenye media.
Okay, sawa. Kwenye hili pia hapo hapo najazia. Mahusiano yako, mahusiano ya Kusah na Mose Iyobo yakoje kama mama?
Sijui. Sijawahi kujua kama wana mahusiano.
Uje, I mean labda hata kuzungumza. By the way, wale ni mastaa wanakutana labda kwenye events na vitu kama hivyo.
Sijawahi kuwaona, so sijui chochote. Sijawahi kuona.
Ikitokea Mose Iyobo anataka kuja kumuona mtoto alafu same time pia Kusah yupo, inakuwaje?
No, Mose anamuona mtoto kwa muda wake kabisa. Yeah.
Mnapiga story na Mose fresh kabisa.
Tutapiga story gani jamani?
Sasa mtoto
Ah, kuanza kumuelezea bwana Kuki leo.
leo Kuki kama anaumwa, alafu anataka kwenda hospitali.
Ai. Itakuwa hamna, hapana. No, hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa, banda lako limetaradadi sana. Napenda jinsi ambavyo pia mastaa wenzako wanakusupport. Nimemuona Mwijaku hapa pembeni, lakini pia nimemuona Dokta. Kumbuka kama alikuwa ananyemelea nyemelea.
Yeah, tuko naye hapa. Yuko.
Okay. Sawa, basi enjoy mama.
Au sio?
Tuko vizuri.
Pamoja.
Bana, nilikuwa napiga story na Mama Kuki, lakini pia mzazi mwenzake pia na Kusah, ambapo pia fahamu kwamba sasa hivi maonyesho ya Saba Saba yanaendelea. Tumemuona Shilole yuko hapa. Tumemuona Shilole pia yuko na mmewe wamekuja kumsupport auntie. Unajua mastaa sasa hivi wanasapotiana. Hii kitu kizuri unajua. Mimi napenda sana. Shilole yuko kwenye banda la dada yetu AUNTY Ezekiel. Kitu kizuri sana. Mambo
Poa.
inafurahisha sana. Nitegemea kutoka kwenye banda lako kule.
Banda yangu hilo hapo.
Hapo jirani tu ya.
Kwa hiyo hapa anti, mimi ni mkwe wangu kwa mume wangu. Kwa hiyo nakuja kumsupport pia kama msanii mwenzangu.
Hii ni mara kwa mara au kwa sababu ya Saba Saba?
Zote, siku zote.
Kwa hiyo
Kwenye baa anti naendaga. Yeah, walipofungua kule Tegeta.
na auntie leo wanakujaga pale Shishi Food.
Mara nyingi sana.
Sawa, mara ya mwisho mimi nawasiliana na wewe wakati unaenda Dodoma kufungua Shishi Food na iko area D. Kitu ambacho pia kimekufurahisha zaidi ni kwamba umechagua location fulani nzuri sana dadangu Shilole.
Yeah, of course.
Nani amekupa ile location ya Dodoma ile?
Nimeitafuta tu. Unajua ukiwa unataka kufanya jambo la maana lazima uangalie unataka kufanya nini na wapi. Kwa hiyo nilitafuta tu nikapatana na watu, nikapata ile eneo nikafungua biashara.
Hujatamani kuhamia Dodoma?
Hiyo pia ni sehemu nyingine ya nyumbani kwangu.
Okay. Sawa, mimi nataka kusikia wakati mko Dodoma na shemeji yangu Romy 3D, mlikuwa mnakaa wapi pale Dodoma? Mmekaa hoteli muda wote jamani, wanasema uharibifu wa pesa ule.
Hamna, tuna nyumba.
Ah, mmeshapata nyumba Dodoma?
Yeah. Tushapata nyumba.
Da, safi sana. Nimefurahi sana. By the way, mimi nikuache uendelee kuenjoy kwa sababu maonyesho bado yanaendelea. Mimi nitahamia upande wa pili jirani hapa tuone Shishi Food namna ambavyo pia maandalizi yakoje kuelekea maonyesho ya Saba Saba.
Hamna shida, karibuni sana. Shishi Food tuna huduma zote. Wajue tu kama Shishi Food tunatoa huduma kote. Dodoma huduma zipo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate Shishi Food huduma zipo kuanzia mchana mpaka usiku. Saba Saba Meet your star hapa. Ipo kuanzia
Na ile slogan yetu kuja kula kujigaragaza.
ipo. Shishi Food kula kujigaragaza.
Sawa, sio mbaya tukiwaambia mashabiki wetu labda pengine labda uuzaji wa vyakula ambao pia tumezoea kula pale Shishi Food na hapa Saba Saba ni vile vile ama huku bei ziko tofauti?
Huku bei ziko chini kidogo. Yeah.
Okay.
Kwa sababu kutokana na mazingira na watu tofauti tofauti wanaotoka, wengine wanatamani kula chakula cha Shishi. Kwa hiyo nimeitengeneza bei fulani hivi ya watu wa Saba Saba tu, ni special kwa watu wa Saba Saba tu. Yeah.
Mzee wangu ni aje?
Poa vipi ndugu yangu?
Uko fresh?
Kama kawa ah sana.
Una enjoy kula kujigaragaza. Popote alipo mama mzee unakaba.
Nipo mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Mara pap. Shilole anateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega. Tunasafiri
Nahamia Nzega. Sinamfuata mke wangu alipo.
tena kupiga picha kule.
Na mimi naenda kufungua studio huko huko. Mwanzo mwisho. Sasa hivi na mimi nipo Dodoma.
Bwana bwana.
Kwa mimi branch iko huku, iko Dodoma, mwanzo mwisho.
Umeenjoy lakini Dodoma eh?
Ah sana.
What's up?
Watu wa kule ni wakarimu, safi kabisa.
Najua tutapiga story zaidi na zaidi.
Oh yeah. Mimi na
Tunawakaribisha sana watu waje Saba Saba kwenye banda la wasanii huku kuna vitu vya kila aina. Kwa hiyo waje kutuangalia na waje kununua bidhaa zetu, watu support.
Okay. E bana, ukifika maeneo ya Saba Saba hapa na yani lilipo banda la AUNTY EZEKIEL, jirani yake tunaenda Shishi Food, unakula kula kujigaragaza misosi kama yote. Yani kila misosi ya Shishi Food lazima ujingate kidole. Hebu imagine umetengenezewa ile nini kile kisamvu kile kisamvu eh?
Chakaranga.
Kisamvu cha karanga.
Amazing wewe.
Hatari.
Watu wanakula hapa jamani.
Bwana bwana.
Hatari, mimi nakwambia hatari. Mungu abariki mkono wangu.
Asante mama yangu, tuko vizuri. Saba kama kawaida, na tutatembelea mabanda tofauti tofauti ambao pia mastaa wengi sana ambao wako maeneo haya, namna ambavyo pia wamekuja kuonyesha bidhaa zao. Bahati nzuri na bahati mbaya zaidi, nilikuwa nije nipige story na jamaa yetu Mwijaku. Mwijaku mpaka saizi hajaweza kufika hapa, sijui kuna kitu gani kinaendelea. Eh bana, Mwijaku yuko wapi?
Naam.
Mwijaku.
Ametoka kidogo.
Ah, maandalizi yanaendelea eh?
Ndio maendelezo na
Basi sawa, nikuacheni.
Okay.
Tuko vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.